Chama wa ODM kaunti ya Trans Nzoia sasa wanashinikiza usimamizi wa chama hicho kusalimisha wadhfa wa naibu kiranja wa walio wachache bungeni na kumkabidhi mbunge wa Saboti Bwana Caleb Amisi kwenye mabadiliko yanayotarajiwa. Wanachama hao wanaitaka ODM kuingia ama kuiga mfano wa chama tawala, chama cha Jubilee, na kuwatimua wanachama wasioonyesha nidhamu chamani.
Atajua GK inakuanga nini. Ama? Nini? Hata kitu cha kweli. Wewe at least ni accessible.
Walivua weta yake bwana.
Wewe ni accessible. Lakini wenyu.
Na tunatoa msimamo wetu kwa chama ya kwamba hii kiti hatutaki kujua mtapatana namna gani, hatutaki kujua mtaongea nini, lakini tunataka hii kiti ipewe Caleb Amisi kwa sababu yeye ndio ana control, kwa sababu kufikia saa hizi sisi hatuna representative kwa NEC kama Trans Nzoia, na representative ambaye tunataka aingie kwa NEC, tunataka kwanza Amisi apewe hii kiti kwanza ya minority, mambo mengine yafuate, those are others. Hii hatutaki kujua. Hii ni kazi yetu kama ODM, tulipiga kura na tunataka tukule matunda ya chama kama ODM. So tunaomba ya kwamba hii kiti ya minority chief whip hatutaki maswali mengine, ipewe mtu wetu ambaye ni Caleb Amisi, ambaye ni mbunge youthful, ambaye anapenda vijana.
Kama Honorable Chris Wamalwa atatolewa pale, sababu yeye amekuwa akisupport Deputy President Honorable William Samoei Ruto. Kama changes zitafanyiwa, tunaomba ya kwamba Honorable Caleb Amisi akuwe considered kama Deputy Chief Whip, because hiyo seat ni ya Trans Nzoia County. Hiyo seat kuja Trans Nzoia County na Honorable Caleb Amisi be considered. Tumesikia fununu kwamba kuna watu wameenda kwa Prime Minister Raila Amolo Odinga wakitaka hiyo post ipewe Eseli Simiyu na Wafula Wamunyinyi ama Magufuli MP for Kwanza, while our own one MP ambao tulichagua Trans Nzoia County kama ODM na ambaye ako very vibrant ako hapa. So tunaona hatutaki kama chama, hatutaki tuchezewe.
Mbunge.